Kwa wakati ndani ya dakika 3 tayari Senegal wameweza kupata goli ambalo limeweza kuwanyongonyesha wachezaji wa Ivory Coast ambao tayari wameshainua mikono juu baada ya dakika hizo tatu kuweza kufungwa goli, asisti iliyotoka kwa mshambuliaji wa Al Nassr, mchezaji anayecheza na Cristiano Ronaldo, Sadio Mane. Na hapa ndipo unapotazama Sadio Mane ambapo ameweza kwenda kuweza kutoa asisti na kuweza kutia katika 18 goli ambalo limeweza kufungwa kwa viwango vya hali ya juu na kuweza kufanya wachezaji waweze kunong'ona, wachezaji wa Ivory Coast waweze kunong'ona kwamba hapa tayari tushatandikwa goli. Golikipa alienda pembeni kabisa mwa goli hili Misri kama anataka kujinyonga. Tazama mshuti huo mtu wangu ambao umeweza kufanya kuandika goli ndani ya dakika 3 katika michuano hii ya AFCON. Senegal, the best team in Africa, ambao tayari wamechukua makombe kadhaa ya michuano hii ya AFCON. Asisti hiyo ya Sadio bana, goli limeweza kufungwa kabisa. Ukitizama hapo, hao ni mashabiki wa Ivory Coast ambao tayari wamebaki mdomo wazi wakijiuliza tumekuja kutazama nini kwenye viwanja hivi vya Cote d'Ivoire ambapo goalkeeper alibaki kama anashangaa, haelewi kinachoendelea kwenye uwanja huo, na hapo ukimuuliza swali kwamba Senegal inatoka nchi gani, anaweza akakwambia hii inatoka Ufaransa kwa sababu ya goli ambalo limetengenezwa ndani ya dakika chache tu na kuweza kuandika goli la kwanza dakika ya 3. Hii ni Mashuishui TV, tuandikie upande wa comment kwenye michuano hii, wewe unazungumziaje kuhusu AFCON na kuhusu timu ya Senegal? Endelea kuwa pamoja nasi mtu wangu kwa kusubscribe, lakini pia uweze kutufollow pale Instagram kuendelea kupata habari mbalimbali za kimichezo. Asante na karibu.